Mtu akuja asimame hapa tafadhali. Tafadhali kijana ya Khalif, one minute usalimiane. Huyu ni baba yake alikuwa former MP. One minute tafadhali. That one.
Habari ya watu wa Narok. Mandugu zangu, mko salama? Leo hii nimekuja hapa kutoka kule Northeastern. Kwa wale ambaye hawanijui, mimi naitwa Mheshimiwa Khalif. Mshaisikia mtu alikuwa anaitwa Junior Khalif 2000 and the period between 2003 and 2007.
Ongea na sauti, sauti, sauti.
Mimi nimetoka huko Northeastern, nilikuwa mbunge, nilikuwa assistant minister the period between 2003 and 2007. Baada ya hapo nikasema wacha kidogo nipumzike. Wakati huu niko katika kinyang'anyiro na ninagombania kiti ya MP ya Wajir West. Mandugu zanguni, leo nimekuja hapa, mimi ni Msomali. Baada ya kuwa Mkenya, mimi ni Msomali na wewe ni Mmasai. Si namna hiyo? Sisi tuna mila zetu tukiwa wafugaji, sivyo? Nchi hii kuna wengine ambaye wanatembea kote nchini wakidanganya Wakenya ya kwamba wao ndo wametosha kuwa rais katika nchi hii. Mtu huyu ambaye mimi ninaongea juu yake alijiunga na siasa katika nchi hii 1997. Hana historia katika nchi hii ya kisiasa, hana historia ya kusaidia Wakenya hapo awali, hajafanya reforms yoyote katika nchi hii. Yale ambaye mimi ninajua katika hiyo miaka 20 amekaa katika siasa ya nchi hii, yake imekuwa ni wizi hadharani. Ukweli urongo? Ukweli urongo? Asubuhi akiamka akiwa kwa gari anaangalia kando kando ya barabara, anataka kujua shamba hii ni ya nani, shamba hiyo ingine ni ya nani. Yule ambaye leo ako hapa mbele yenu ni mtu anaitwa Raila Amolo Odinga.
Haya, asante sana.
Huyu ametetea haki ya watu wanyonge, ametuletea reforms nyingi katika nchi hii, amesaidia Wakenya kwa njia mingi. Sisi tukiwa wafugaji, kabla hii ya katiba hii ya 2010, mnakumbuka ile shida tulikuwa tunayo na Wakenya kwa jumla. Ukweli urongo? Sisi tukiwa wakazi wa Northern Kenya, mimi kutoka Northeastern, kabla ya katiba hii ya 2010 ambaye baba alileta katika nchi hii, nilikuwa najiona kama second class citizen. Nilikuwa najiona sina haki katika nchi hii. Mumeona ameleta devolution, mumeona ameleta katiba mpya. Huyu ni mtu ameteswa kwa ajili ya kutetea wanyonge na masikini katika nchi hii. Mimi nawaomba wakazi wa Narok, mandugu zangu, mandugu zanguni, uongo na ukweli huwa hazifanani, sivyo? Tofauti kati ya huyo na huyu mzee ni kama usiku na mchana.
Haya, twende tumalize. Twende tumalize sasa.